Meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally akiwa amewasili naye katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akitokea kanda wa Ziwa ambapo alikwenda kucheza michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC. Mchezo wao wa mwisho wakiwa wamemaliza jana katika dimba la CCM Kirumba dhidi ya KMC wakiondoka na magoli 3-1, hivyo kuzivuna alama tatu. Namuona hapo Ahmed Ally. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kada yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari Silent Ocean. Wanasema umenenepa semaji.
Samaki hao. Sato hao. Na pointi 7.
Saa 5 na pointi 7. Tuambie siku 11 za kuwa nje ya Dar es Salaam zikoje?
Kwanza tulimisi Dar es Salaam, lakini kikubwa kabisa tulikwenda kupigania Simba, kwenda kutafuta heshima Simba, kwenda kupigania ubingwa na hatimaye tumemaliza ziara yetu ya kanda ya Ziwa na tumerejea Dar es Salaam, japo hatujafanikiwa kwa 100% kwa sababu malengo yalikuwa ni kurudi na alama 9 Dar es Salaam, lakini tumerudi na 7. Namshukuru Mwenyezi Mungu, vita inaendelea.
Maandalizi yenu sasa kwa ajili ya mchezo unaofuata dhidi ya Tanzania Prison.
Yes, vijana narejea nyumbani hii leo na kumuona sikukuu zote wamekuwa nje majumbani kwao. Kwa hiyo hii leo wanarejea nyumbani kwenda kusalimia familia, kumwagilia moyo na familia. Kesho tarehe 28 tunarejea tena mazoezini na kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kumvaa Tanzania Prison tarehe 30 kunako dimba la Benjamin Mkapa.
Msemaji, katika gepu, katika alama 9 ambazo mlizifuata kanda ya Ziwa mmefanikiwa kupata alama 7.
Yep.
Lakini pamoja na alama 7 ambazo hapana shaka mnaweza kama mnajivunia kwa sababu mmepata ugenini, lakini gepu limeongezeka kwenye msimamo, mmezidi kuachwa pale. Mnajivunia ama bado mnaendelea kupambana?
Tunaendelea kupambana. Tumeshacheza mechi 18 kila moja, zimesalia mechi 12 kila moja. Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa ya Simba kuendelea kupambana. Nimeona tayari Azam wameshajitoa kwenye mbio za ubingwa baada ya juzi kufungwa. Ni kawaida ngoma mtoto haikeshi na mtoto lala na nepi, lakini Simba tunaendelea na mapambano kama kawaida. Hatujakata tamaa mpaka ifike mwisho, na tunaamini kwa mechi hizi 12 ambazo zimesalia chochote kinaweza kutokea.
Tumemuona Moses Phiri akiwa anachechemea mguu ambaye aliumia kule Kagera. Labda ripoti yake ikoje?
Ripoti ya Jenerali Moses Phiri ni kwamba atakaa nje kwa muda wa wiki moja na atakosa mechi mbili. Mechi yenyewe ni dhidi ya KMC ya jana tayari imeshapita, na mechi nyingine ni dhidi ya Tanzania Prison. Baada hapo atakuwa yuko timamu. Tunaelekea naye Zanzibar kwa ajili ya kuanza ushiriki wa Mapinduzi.
Okay, baada ya mechi ya Tanzania Prison mnakwenda Zanzibar. Na katika dirisha hili la usajili tumeona tayari mmemuongezea Inonga mkataba, amemtambulisha Saido Ntibazonkiza. Watu wanataka kufahamu nini kinaendelea.
Kinachoendelea hivi sasa ni usajili unaendelea. Tayari tumemalizana na hawa wawili ambao wamewataja, na tuna furaha ya dhati kumuongezea mkataba Henock Inonga Baka kwa sababu ni mtu muhimu, ni mtu mahiri, ni mtu ambaye anastahili kuendelea kuitumikia Simba. Na wakati anasaini mkataba wake mpya akasema hivi sasa atakuwa anafanya majukumu mawili, kwanza atakuwa anazuia na pili atakuwa anafunga. Na mmeona mpaka hivi sasa ana goli 2, ana magoli mengi Henock Inonga Baka kuliko washambuliaji wengine wa Tanzania hapa. Kwa hiyo aliahidi yeye mwenyewe katika mkataba wake mpya kwamba atakuwa akikaba na akifunga vile vile, na kazi imeanza. Kwa hiyo tumtegemee Henock Inonga Baka kufanya mengi zaidi msimu huu mpaka mkataba wake utakapofikia ukingoni 2025. Lakini vile vile tunao furaha ya dhati kumkaribisha kundini fundi wa boli Saido Ntibazonkiza. Tunaamini katika yeye ya kwamba atakwenda kuifanyia mema Simba Sports Club hasa katika eneo lile la mbele. Baada ya hao usajili unaendelea. Tunaendelea kukamilisha mazungumzo na baadhi ya nyota ambao tunazungumza nao, na mipango ikisha kuwa sawa sawa tutaweka hadharani.
Msemaji, unaonekana ulikuwa Mwanza, lakini taarifa za dau ulikuwa unazipata na ulikuwa una furaha sana.
Hapana. Taarifa pekee niliyoifuata niliyokuwa naifahamu ni taarifa ya bwawa la Nyerere.
Hamna taarifa nyingine yote ulikuwa unafahamu labda, maana ulikuwa unazungumza sijui uporo anapewa uporo.
Labda uniambie unataka nizungumzie nini?
Umelia sana.
Kusema kweli nimelia mno, nimesikitishwa mno baada ya kuona taarifa ya Zanzibar Finest kanalipwa mshahara kiduchu.
Nikasikitika. Kwa hiyo nikampongeza kwa maamuzi ya kikubwa aliyofanya. Yes, mpira ni maisha yetu, na mpira ni kazi za muda mchache. Mimi Ahmed Ally naweza nikawa msemaji mpaka nafikisha miaka 50 pengine, Mwenyezi Mungu akinijalia uhai. Lakini mchezaji akishafikisha miaka 30 hawezi kutoboa hapo. 35 tunamuita mzee, atastaafu, atabaki nyumbani. Sasa kama alikuwa analipwa mshahara kama rambirambi, mshahara kama sadaka dusko dusko, maana ni kwamba akimaliza career yake ya mpira anaenda kuanza maisha mapya ya umasikini. Kwa hiyo ni wakati wao vijana kupigania haki zao. Yes, wapate malipo ya kutosha, malisho mazuri ili waishi. Na Simba tunalifahamu hilo, ndio maana vijana wetu tunawalipa vizuri. Simba ni kama pepo ya football Tanzania. Wana enjoy kweli kweli.
Semaji, katika dirisha hili dogo labda hamwezi kuchukua saini yake.
Atakuja kucheza wapi masikini?
Hana nafasi kwenu.
Simba Sponga? Tumekamilika.
Zanzibar Finest.
Tumekamilika. Labda tumsaini tu kwa ajili ya kumsaidia kumuongezea mshahara. Naam.
Lakini wanazungumza hivi karibuni wameweza kuzungumza kwamba tena huenda akarudi tena.
Yes, kama atarudi tutafurahi kwa sababu maana yake ni kwamba maslahi yatakuwa yameongezeka. Ni hilo tu.
Ulikuwa unasema ni ruhusa kumuita Moses Phiri top scorer 2022 2023, lakini sasa hivi tumeona ameumia akiwa na magoli 10. Fiston Kalala Mayele ana 14 huko. Hilo jina libaki hivyo hivyo au tunabadilisha?
Jina linasalia kuwa hivyo hivyo, Moses Phiri top scorer, wamemuumiza kwa hila wachezaji wa Kagera Sugar, na hili tunalisema wazi kabisa bila kificho hata kidogo. Walikuja kwa dhamira dhati ya kumuumiza Moses Phiri na wakafanya hivyo. Haiwezekani kila Moses akigusa mpira mchezaji wa Kagera Sugar anakuja kumchezea vibaya. Kwa hiyo walikuja kwa dhamira hiyo ya kumuumiza. Sijui wana mpango gani, kwa sababu wao hawana top scorer wala hawawezi kutoa top scorer, lakini dhamira yao ya dhati kabisa ilikuwa ni kumuumiza Jenerali na wamefanikiwa. Na namshukuru Mwenyezi Mungu hajavunjika, atakuwa nje kwa muda wa wiki moja, atarejea kwenye makali yake. Jenerali yuko pale kwa ajili ya kufunga na atafunga. Na sasa tumeongeza fundi mwingine Saido kwa ajili ya kuja kumpa pasi nyingine za mwisho, atafunga sana.
Watu wamekuwa wakilalamika sana kwamba jenerali alindwe, maana
Sio Jenerali alindwe, mpira mchezaji kwanza wenyewe kwenyewe mnapaswa kulindana, na ndio maana mpira umekuwa na sheria nyingi kwa ajili ya watu kulindana, na mchezaji unapaswa kujilinda wewe mwenyewe na kumlinda mchezaji mwenzio. Lakini kama wachezaji wameshindwa kulindana, zipo sheria ambazo zinapaswa kutumika kuwalinda wachezaji. Iko sheria ya fouls and misconduct ambazo zinawalinda, zinampa mwamuzi mamlaka ya kuwalinda wachezaji. Sasa kama mwamuzi hawalindi wachezaji, sijui nisemeje, lakini ni kwamba wachezaji wanapaswa kulinda na wenyewe kwa wenyewe. Ikishindikana, sheria itumike kuwalinda wachezaji.
Meneja, bila shaka zawadi kutoka kanda ya Ziwa hiyo. Sijai kuona nayo.
Kama mtu kambe aka nipewa zawadi jana na dada mmoja anaitwa Zawadi. Dada mmoja
Zawadi Simba.
ile zawadi
ni Zawadi Simba anaitwa.
Anatoa zawadi huyo.
Sinaambie zawadi gani nyingine katoa?
Mimi mwenyewe alinipa kanga na culture pia.
Nafikiri kuna zawadi nyingine zaidi ya hii.
Akatoa pia zawadi kwa ajili ya Mpenja TV. Nakukumbusha hiyo.
Basi bwana, jana dada mmoja wa Kimasai mzuri hivi, sema sikupata muda wa kuzungumza naye.
nzuri.
Mzuri. Watu walinizonga sana. Lakini akanikabidhi zawadi, namshukuru Mungu, na iko hapa, siitoi. Imeandikwa Ahmed Ali.
Umefurahi.
Msemaji wa kwanza kupewa zawadi Tanzania nzima. Na hii haiji hivi, ni kutokana na kazi nzuri ambayo mtu unaifanya.
Ndio wewe. Lakini tumeshuhudia pia kuna wengine walipewa mikungu ya ndizi pale pale CCM Kirumba.
Ndizi zawadi ziko wapi? Mimi natembea nayo zawadi yangu ndizi. Ushachoma, ushakula, alafu
Maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea. Hii zawadi nadumu na nitampa binti yangu akishakuwa mkubwa na yeye.
Leo tulitarajia tukuone na ndoo ya samaki hapa.
Ndoo bwana, kuna uhunu anapigaga picha hapa. Kwa hiyo sijabeba ndoo. Imeniuma.
Imekuma.
Sijabeba ndoo bwana.
Meneja, tuambie ulionekana kwenye video pale Saido Ntibazonkiza baada ya kutambulishwa, ni maneno gani ambayo alikuwa anayazungumza kama ahadi kwa wanasimba?
Ameyazungumza mengi sana, huwezi kuyakalia.
Hivi amesema yeye ni mwana Simba toka zamani. Kabisa.
Watu hawakuelewa vizuri. Alisema amekuja kwenye timu ambayo mtoto wake tangu akiwa mdogo ndiyo timu anayoipenda pamoja na baba yake. Kwa hiyo ana furaha ya kufanya kazi kwenye timu ambayo mtoto wake anaishabikia.
Yani sio yeye toka akiwa mdogo, kumbe ni mtoto wake.
Sio yeye. Saido sio mnafiki mnafiki. Saido ni mtu ambaye amenyoka namna hii. Kwa hiyo alichokisema ni kwamba amekuja kwenye timu ambayo mtoto wake tangu akiwa mdogo anaipenda. Yaani mtoto yuko Burundi lakini anaipenda Simba Sports Club.
Basi watu walichukulia yeye.
Baba yake. Ndio shida wa Bongo wanasikiliza ili kukosoa, hawasikilizi, yes, hawasikilizi ili kuelewa. Lakini hiko ndicho ambacho alikizungumza na interview yake kamili ipo kwenye YouTube ya Simba. Amezungumza kila kitu kuhusiana na yeye na maisha yake. Simba amekuja kufanya kazi, hajaja kutafuta mapenzi na mtu, ila mtoto wake Saido anaipenda Simba Sports Club. Na Burundi Simba tuna mashabiki wengi kweli kweli. Afrika Mashariki na Kati yote hii Simba tuna mashabiki wengi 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 sana.
Neno lako kwa wana Simba.
Wana Simba niwaambie tu kwamba timu yao imerejea Dar es Salaam baada ya ziara ya siku 11 kanda ya Ziwa. Safari zimekuwa ndefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Baada ya kurejea Dar es Salaam, kikosi kinakwenda kupumzika na kesho narejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison tunataka kufanya kuwa mchezo wa kitofauti kidogo na michezo mingine ambayo tumecheza tukiwa nyumbani. Kwanza tuna muda mrefu hatujacheza mechi ya ligi nyumbani, takriban mechi 5 hatujacheza nyumbani. Nakumbuka tulienda Moshi, tukaenda Tanga na baadaye tukaenda Kanda Ziwa. Mechi 5 out of home. Kwa hiyo tunarejea nyumbani sasa. Narejea nyumbani maana yake ni kwamba watu wana hamu na timu yao. Kukaa mechi 5 pasina kuiona Simba ni adhabu kubwa sana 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 sana, lakini hatimaye mnyama amerejea nyumbani. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, mechi yetu ya tarehe 30 ina vitu viwili. Kwanza tunakwenda kuiona timu yetu baada ya muda mrefu kupita, lakini la pili tunakwenda kuuaga mwaka 2022. Wana Simba tunakwenda kufanya sherehe yetu pale ya Happy New Year, kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika mwaka mpya, lakini vile vile tunakwenda kupongezana wana Simba, na kwenda kukosoana na kuulizana 2022 tumefanya kitu gani, kuanzia kwenye timu yetu, lakini vile vile kwenye maisha yetu ya kawaida kama wanasimba ambao tunaishi kwenye jamii. Kwa hiyo ni sherehe maalum tunakwenda kuifanya pale, lakini vile vile nimezungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, afanye kila linalowezekana kwenye mechi ya tarehe 30 tutambulishe mchezaji mpya pale. Kwa hiyo mchezaji huyo mpya atatambulishwa pale pale uwanjani. Mwenyekiti ananiambia anafanyia kazi hilo, likiwezekana atanijulisha. Kwa hiyo itakuwa ni mechi fulani hivi ambayo ni sherehe ya wanasimba, na kama ambavyo mnafahamu, baada ya mechi hiyo naelekea visiwani Zanzibar kwenye mapinduzi. Utaenda? Utaenda? Vizuri. Tukitoka visiwani Zanzibar, kuna wiki nyingine mbili hapo za kutoiona Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakutana pale wana Simba, na natumia nafasi hii kualika watu mbalimbali kwa ajili ya kuja kwenye mechi hiyo. Kama mwaka mzima wa 2022 haujawahi kuja uwanjani kwa shughuli nyingi nyingi na pilika na nini, basi njoo toe nuks, njoo Benjamin Mkapa siku hiyo tuje tufurahie kwa pamoja. Lakini kama haitoshi, tunacheza dhidi ya Tanzania Prison, timu fulani ngumu ngumu hivi. Kwa hiyo ni lazima tuwe wengi pale uwanjani, tuhakikishe kwamba nashirikiana kwa pamoja tunapata ushindi. Lakini kubwa kabisa tunahitaji kuvunja rekodi ya mapato, kuhakikisha kwamba mechi hii dhidi ya Tanzania Prison tunavuna fedha nyingi, mapato mengi kuwahi kutokea katika mechi ambayo haihusiani Simba na Yanga wala Simba na Azam FC. Kwa hiyo tunawaalika wasanii wale wa Simba waje Benjamin Mkapa, viongozi mbalimbali, na tutapeleka mialiko kwa mkuu wa mkoa Comrade Amos Makalla aje pale aione Simba. Kwa wakuu wa wilaya wilaya zote tano tunawaalika waje pale, tuje tuifurahie Simba yetu, tuuage mwaka 2022. Na ninyi waandishi wa habari tunawaalika.
Mbelu mbelu.
Keki ng'ombe ya kitoto hayo.
Mbelu mbelu na hamia taifa.
Mnakula raha pale Simba Sports namna hiyo bwana.
Kakeki fulani hivi amazing.
Hapana, wewe unapigania keki kwa sababu ndio mwenye tenda ya kutengeneza keki.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.